Huu ni mtaa wa Simanjiro kwenye kata ya Sombetini katika jiji la Arusha, ambapo kwenye familia ambayo ina watu 12 ambao sasa hivi wanalala hapa kwenye hii nyumba ambayo wamepata hifadhi mara baada ya kuondolewa kwenye nyumba yao ambayo walikuwa wanaishi awali baada ya benki kuuza nyumba hiyo. Lakini kikubwa ambacho kimetufikisha hapa, malalamiko makubwa ambayo familia hii inayo ni kuhusiana na bei ambayo imetumika kwenye mauzo ya nyumba hiyo. Nyumba hiyo ilitakiwa iuzwe milioni zaidi ya 300, lakini bahati mbaya inadaiwa kwamba nyumba hiyo imeuzwa milioni 160. Kwa hiyo mpaka sasa hivi familia hii inalala hapa, na kama unavyoona vitu viko nje na nyumba ambayo walikuwa wanaishi wameondolewa. Tunaye baba ambaye atatuambia ilikuwaje mpaka hiyo fedha ikafikia kiwango hicho, mpaka hatua ambayo waliweza kufikia ya kuondolewa.
Mimi naitwa Eliasa Juma, ni mkazi wa mtaa huu hapa Simanjiro, kata ya Sombetini. Mwaka 2012 nilikopa hela benki milioni 120 na nimerejesha mpaka zikabaki milioni 61. Ndio biashara zangu zikawa zimekwama kwama. Mwaka wa 2015 benki walikuja wakauza nyumba yangu kwa milioni 160. Kwa hiyo nikawapeleka mahakamani, kesi ikaenda mpaka 2018. Na bahati mbaya sana wakati nawapeleka mahakamani, mnunuzi hajawahi kuonekana, wala dalali aliye dalali nyumba hakuonekana, kwa sababu walikuwa hawajafuata taratibu zozote, hawakutoa tangazo, kufanya nini, waliuza tu mara moja. Na ndivyo kuja kugundua baadaye, naona hata walimdanganya dalali, sababu dalali aliuza nyumba hii hapa ploti namba 712 DD hii hapa, lakini kwenye malipo walilipia nyumba yangu nyingine ambayo ni ploti namba 761 block DD, ambayo hii valuation yake ni ndogo, ni ya milioni 100 na nani. Kwa hiyo hata hiyo nayo inatia nani kigugumizi kwamba umeuziwa nyumba, ameuziwa nyumba hii, ameenda kulipia nyumba tofauti. Lakini wakati tunaendelea na hiyo malalamiko mahakamani, wakili wangu alisema dokumenti zingine tusiziambatanishe, kwanza twende na ile ya msingi tu, ile ya valuation, sababu valuation yao hii hapa. Hii valuation ilifanywa na wenye na nani
Fanywa na benki ambayo ilikuwa na thamani ya shilingi ngapi?
na bank. Valuation selling price ni milioni 485, lakini forcing price ambayo wenyewe benki waliniambia hii bwana tutaitumia tukishindwana, hatutauza chini ya forcing price ya milioni 300. Hii hapa sawa. Lakini walikuja kuuza kwa nani? Lakini tulivyowafuatilia, kwa nini mnafanya hivyo? Ah, sisi shida yetu ni hela yetu tu, mambo ya bei haituhusu. Sasa kikubwa sasa hivi ambacho nakilalamikia, haya mambo ambayo yako mahakamani tunaendelea nayo kwa sababu tumeshakata rufaa. Kikubwa ambacho nalalamikia ni juzi tarehe 22, wakati sisi tumeshakata rufaa, hawa mabwana wamekuja wamevamia, sawa, bila ya kutupa nosi. Wanasema nosi ilikuwa kwa mtendaji, na juzi hiyo hiyo ndio mtendaji akanionyesha nosi, nikamwambia hii nosi ina kanuni zake, sawa. Kwanza kuna kukaza hukumu, ndio sheria inataka hivyo, na vile vile nilipaswa kupewa nosi, nikagoma kuondoka.
Ongea tu bila.
Nikagoma kuondoka. Mwenyekiti wangu wa mtaa akanisihi sana, bwana, hebu tunani tu wasije wakalete vurugu, maadamu mtendaji wa kata ameshalazimisha na amesema kwamba amempigia bosi wake dasi, amemwambia aendelee na zoezi. Hapa sio mwisho, wache litendeke, ile sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo ninachokiomba sasa hivi kikubwa, kwa sababu hili haliko mahakamani, hili la kuvamiwa, ndio na serikali isaidie kuona ukweli wa huu uvamizi wao.
Baada ya kuondolewa hapa mnaishi kwa nani?
Kwa jirani tu hapa ametuhifadhili kwa muda, lakini sasa hivi tunafanya Hatujui tunafanyeje. Kwa hiyo mpaka sasa jirani ametuambia tukae hapa kwa siku kadhaa, wakati tunaangalia plan B. Yaani imefanywa kihuni kihuni kabisa. Serikali iingilie tu, ukweli ubainike. Sina kipingamizi, ninachokiomba ni haki tu iende.
Kweli unadaiwa, lakini bei ya nyumba yako iliyouzwa ndo unapingana nayo.
Napingana nayo na vile vile napingana nayo kutolewa bila ya kufuata utaratibu.
Kwa jina naitwa Teddy, ni mtoto wa mzee Eliasa. Kwa wale madalali walivyokuja ile siku, kiukweli walitutoa bila huruma. Walinikuta mimi, hatukuwa na intention yoyote ya kutolewa nje. Kwa hiyo walivyofika tu wakatuambia ndio hivyo, mtoke nje. Kwa hiyo tukabaki tu tunashangaa.
Sasa hivi watu wanalalaje na nini? Naona vitu viko nje na nini.
Tunalala nje kiukweli, kwa sababu nyumba tuliopewa ni ya room mbili tu na watu tuko zaidi ya 12. Wengine wanalala nje na sisi wengine tunajistiri ndani. Lakini ni sehemu ambayo kwa kweli haitutoshi.
Nikiwa kama dalali wa mahakama, kwa mujibu wa sheria, nyumba hii iliuzwa na benki miaka 4 iliyopita, na huyu mzee alifungua kesi mahakamani na benki ilishinda kesi mahakamani kwa mujibu wa sheria, na alipewa nafasi ya kuhama akakaidi, na kwa mujibu wa sheria tulifika eneo lake kuleta notisi ya mahakama tarehe 23 mwezi wa 8 2021, tulimpa notisi aweze kuhamisha vitu vyake. Tulipitisha notisi kwa mujibu wa sheria ofisi za mtendaji kata eneo nyumba ilipo, kwa mwenyekiti, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya OCD kama sheria inavyotuamuru. Swala la nyumba kuuzwa ni swala la benki na swala la valuation ni swala la benki iliyohusika kuuza kunadi pale. Lakini kwa mujibu wa utaratibu wa kumtoa mtu kwenye nyumba, mkazi kwenye nyumba, kwa mujibu wa taratibu hiyo tumefuata sheria zinavyosema, kwa maana ya kushirikisha serikali ya kata na serikali ya wilaya. Na zoezi hili in fact hatujamtoa, ila wao walitoka wenyewe, kwa maana pia tumerekodi wakati wanatoa kule ndani, wanatoa vitu wenyewe, mzee na watoto na wanafamilia, na rekodi hizo zipo.